Karibuni tena kwenye Jiongeze Podcast. Kama kawaida ni mimi host wako Cynthia. I am super super excited about hii discussion nitakayofanya hapa leo kwa sababu niko na mgeni wangu ambaye amebobea kwenye mambo ya technology, na dhumuni ya Jiongeze Podcast kama ninavyosemaga mara kwa mara ni kwamba tuko hapa kujifunza, tuko hapa kuelimishana, tuko hapa kujuzana vitu mbalimbali. And mimi imani yangu ni kwamba mimi ninapojua kitu fulani, ninapokiongelea, hopefully mtu mwingine pia anaweza akajifunza kutoka kwa yale ninayoyaongelea ama yule mgeni ambaye nimemkaribisha hapa Jiongeze Podcast na vitu alivyoweza kuviongelea. So kama wewe ni mtu ambaye uko interested kwenye mambo ya tech ama anything in that capacity ya tech, basi hii discussion leo itakuwa na manufaa kwako kwa sababu tutaongelea kuhusu jinsi gani mgeni wangu ameanzisha kampuni yake au alianza kampuni yake, vitu alivyosomea mpaka hapa alipofikia leo, na ni vitu gani anaweza akatusaidia sisi kuelewa kuhusu mambo ya technology. Kama unavyofahamu sasa hivi the whole world is moving into tech. Kwa Tanzania, I'm sure ndio tuko kwenye mambo ya tech pia, lakini in comparison to the rest of the world, maybe we're not there yet, lakini we're getting there. Na I'm so happy kwamba niko hapa na Grayson kwa sababu ana ufahamu mkubwa kuhusu especially mazingira ya Tanzania na tech ilivyokaa kwa upande wa Tanzania. So kama uko interested kwenye mambo ya technology, either uwe ni mwalimu, uwe historian, uwe mwanakilimo, uwe mfanyabiashara, just know that hutaki kuachwa nyuma, kwa sababu huko tunapoenda 10 years from now, 20 years from now, it's all going to be tech. So everything is going to be digital. So you might want to get yourself going here. But anyway, kabla sijaenda mbali sana, naomba nikukaribishe Grayson, nikupe at least a couple minutes ujiintroduce mwenyewe. Unafanya wewe ni nani, unafanya nini, kampuni yako ni gani, na yeah, anything else ambacho utapenda sisi tujue, and then we'll go from there.
Asante sana Cynthia, nimefurahi kujiunga na wewe kwenye haya mazungumzo. Kwa majina kama ulivyotambulisha, naitwa Grayson Julius na mimi niko na background ya uhandisi wa mifumo ya kompyuta, kwa Kiingereza wanasema software engineering, na nimesoma Dar es Salaam, I mean Tanzania, Chuo Kikuu cha DODOMA, na ni mjasiriamali. Nimeanza biashara ya ujasiriamali huu wa teknolojia, kuanzisha kampuni yetu IPF Softwares, kuanzia tukiwa tuko chuoni, mimi pamoja na wenzangu, na nafikiri ni mwaka zaidi ya 10 sasa hivi, anasema over a decade already. Tumekuwa tumejikita kutengeneza mifumo. Mimi niko na I'm very passionate na namna gani mifumo watu wana interact na mifumo, most wanasema user experience, design from architecture ya mfumo, lakini namna gani ambavyo people wana interact navyo, that is my passion. Lakini yeah, pia I'm a family man, and yeah, I play chess now and then. Nafikiri hivyo ndo kwa kifupi kuhusu mimi.
Asante sana kwa just a beautiful introduction. So Grayson, okay, so I need to say this. So my background is in tech as well, right? But which makes me so excited to be doing this, kufanya hii interview na wewe.
Yeah.
Lakini nilikuwa sijuagi kwanza kama tuna chuo Tanzania, kama kuna chuo cha mambo ya technology kusomea computer science. Kwa sababu that's what yo uliposomea ndio wanafundisha computer science, right?
Yeah. It's actually software engineering, not even computer science.
Software engineering. Okay, najua siko peke yangu, najua siko peke yangu. Mimi tu nimekubali kwamba sijui, sifahamu hivi vitu. Lakini hebu naomba utuambie, so kuna vyuo mbalimbali Tanzania, najua hilo, lakini hichi specifically kiko DODOMA, kinaitwa nini? DODOMA Tech, umesema?
University of DODOMA. The University of DODOMA.
University. Na ni wanafundisha tu, na ni wanafundisha tu mambo.
The University of DODOMA. No, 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 no. So hapana. So University of DODOMA ni probably, if it's not, kama sio chuo kikubwa cha pili ni cha kwanza au kwa umaarufu baada ya chuo kikuu cha Dar es Salaam kinafuata chuo kikuu cha DODOMA.
Okay.
Na chuo kikuu cha DODOMA kina colleges nyingi ndani yake kama ilivyo kikuu cha Dar es Salaam. So colleges maanake kuna kuanzia education, afya, biashara, kuna engineering na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nimetokea chuo kikuu cha DODOMA, lakini ndani ya college inaitwa SIVE, SIVE, College of Informatics and Virtual Education.
So yeah, but kuna college nyingi, kuna natural science where they wanajifunza kuhusu mining na vitu kama hivyo. So kwenye that specific college ambapo ina programs zake nyingi, hizo program ni maanake ni engineering in terms of computer, software engineering, cyber security, lakini kuna courses kama business information system, health information system, and masomo mengi regarding that. So ndani ya college ya informatics and virtual education ina schools mbili. Kuna School of Informatics and School of Visual Education. So mimi nimetokea ndani ya College of Science, ndani ya school ya informatics. Informatics ndio inabeba computer science, software engineering na kadha wa kadha. Virtual Education School yenyewe inabeba vitu vya mostly ni multimedia classes. Utasema watu ambao wanasoma kuhusu 3D, VR na vitu kama hivyo, visual reality na vitu kama hivyo. Mostly sifahamu sana madarasa yao kwa sababu mimi nilikuwa niko kwenye darasa jingine. Kwa hiyo hiyo ndio college ya SIVE. Now the same structure ipo kwenye vyuo vingine. Nayoifahamu mimi ni Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam pia ina hizi colleges nyingi. Kwa kuna College of Business, kuna College of Engineering kadha wa kadha. College of Engineering ambayo kwa University of Dar es Salaam ina contain sasa civil engineering, sijui electrical engineering na kadha wa kadha. Alafu wana college ya kwa ICT ambao college ya kwa ICT mfananio wake ndio college ya SIVE iliyoko Dodoma. Kwa kwenye college ya kwa ICT ukiwa UDSM ndio unasoma computer science, computer engineering, software engineering na kadha wa kadha. Kwa hiyo hivi ni vyuo vikuu vikubwa ambavyo ndani ya universities kuna schools kadha wa kadha na colleges, lakini pia kuna colleges individual ambazo utakuta ni college peke yake imefocus labda na masomo ya engineering kama St. Joseph, the College of St. Joseph. St. Joseph wenyewe wamebase na course chache. Wana, I think they have health, computer science related courses ambayo itakuwa ni computer engineering, electronics na likes of that. So they have probably fewer courses, but the college kama University of Dodoma takes up so many, I think probably 20,000 plus graduates per year, something like that.
Oh, wow.
It's a huge university. Yeah, I studied in University of Dodoma, but like I could finish a semester or a year without going to another college, bila kwenda kwenye college nyingine. Ni kubwa hivyo. Yeah.
Okay, well, hiyo unaona, ndio maana nasemaga kwenye Jiongeza Podcast, hata mimi mwenyewe nakuta najiongeza kwa sababu nilikuwa sijuagi hilo. So kwa wale ambao mko interested kwenye mambo ya computer science, I guess sio lazima utoke uende ukasome nje, pale pale Tanzania unaweza ukaenda University of Dodoma ama University of Dar es Salaam, right?
Dar es Salaam. Yeah.
Na bado ukapata hayo hayo masomo. So swali langu linalofuata ambalo, again, excuse my ignorance, kwa hiyo sasa ukiwa unasoma, let's say coding, mna program, mnasoma kwa lugha gani?
Nice, interesting. Kwa hiyo nafikiri miaka na curriculum zinabadilika kadri muda unavyozidi kwenda, lakini na vitu vimebadilika by the way, hata sasa hivi. Kwa hiyo nitakwambia jinsi ambavyo iko kipindi hicho. I think mimi nimeingia chuo 2010, 2020, 2010, mid 2010 ndio nimeingia chuo, na mimi sikuwahi kusoma programming elsewhere. Nilikuwa nafahamu computer, lakini programming nimeanza kujifunza chuoni, na kozi ambayo tumeanza kusoma ya kwanza kabisa ni C++. Kwa hiyo tumeanza kusoma kujifunza C++. Baada ya C++ tukaenda tukajifunza Java. Baada ya Java, I think that was second year, lakini kabla hatujafika kwenye Java, the fundamentals of web development mnazianza, HTML, CSS, PHP, hizo mnavisoma. According to the curriculum mtaenda mtasoma Java. Mkimaliza kusoma Java, kabla ya Java I think kuna C++ object oriented, then you get to Java. Then baada ya hapo the rest goes on kutokana na wewe mwenyewe na utashi wako, kwa sababu programming ni kitu ambacho ukiwa introduced to mara ya kwanza, then baada ya hapo utajifunza vitu vingi. Kwa kuna vitu ambavyo tulifundishwa shuleni, vingine tulifundishwa shuleni kama Android programming. Mimi nimeanza Android programming kwa kutumia Java nikiwa mwaka wangu wa pili, na kipindi hicho tunapozungumzia Android ilikuwapo ni ndio muda ambapo Google na wenyewe wanaanza kuisupport Android na Java. Kwa hiyo hakuna utofauti mkubwa wa kusema kwamba watu walioko West America na UK wanasoma nini muda huo na wanasoma nini, kwa sababu teknolojia imebridge sana hiyo kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo Imetoka language mpya sasa hivi, tuseme latest one unazungumza kwa mfano kwa watu wanaofanya front end wanatumia React, the current version React Router, kwa maybe Remix. The moment that is being launched, watu wanatumia huko na huku tunatumia instantly bila, yani hakuna gap lolote. Kwa hiyo sasa hivi curriculum zimebadilika. Ukizungumza na watu ambao wanasoma chuo, wako wanasoma courses za kutengeneza artificial intelligence, wanasoma Python iko kwenye kama sehemu ya curriculum kabisa, unaelewa. Wanasoma applications za AI recently. So utakuta ni courses ambazo sisi wenyewe, imagine kwamba tuko nimeanza chuo mwaka 2010, lakini nilipofika mwaka wa tatu, I think 2013 20 something, tulikuwa na course ya artificial intelligence darasani. It was not practical, lakini ilikuwa ni kuelewa kuhusu the basis of artificial intelligence, logic yake inatokea wapi na nini, ilikuwepo 2013, umeelewa, ilikuwa kwenye curriculum. Kwa hiyo curriculum, uzuri kwamba curriculum zinakuwa revised every other time, na nafikiri kikubwa ni kwamba walimu wengi wanapata exposure kwa misingi ya kwamba either walienda kusoma masters nje wakarudi kufundisha au kuna hizi exchange programs na vitu kadha wa kadha, lakini I think kama kuna sehemu ambapo tunajitahidi kutokubaki nyuma ni kwenye teknolojia. Mimi niko kwenye forefront of it in terms of providing services, na muda mwingine tunakuta tuna bid na makampuni ambayo yako kwenye nchi zilizoendelea, na kwenye conversation tunakutana toe to toe, na bado unakuta tuna chance ya kushinda ukiacha Kiingereza kingi. Kwa hiyo nafikiri tunajaribu ku keep up. Ni vitu vichache sana ambavyo vinaturudisha nyuma, lakini sidhani kwamba in terms of latest technology trends, latest programming, nafikiri with internet na accessibility, hata kama darasani watu hawatafundisha, lakini watu watajaribu ku keep up, na kuna vitu kadhaa ambavyo vinatofautiana kusema ukweli, because sisi tumepokea interns kutoka Harvard kwa mfano na MIT hapa ofisini kwetu, na hata ukizungumza nao kuna vitu ambavyo unaona kabisa hatuko, yani gap ni kubwa, unaelewa, in terms of mentorship, in terms of exposure, in terms of guidance. Sisi huku bado probably curriculum zetu zina focus na kusoma kwa kukariri, ufaulu mtihani, compare to universities nyingine ambazo zimeendelea. Utofauti ndio uko hapo mkubwa naamini.
Yeah. Na and thank you so much. Asante sana kwa kutuelezea hilo kwa sababu I went through, so okay, so at the beginning nilikuwa nimeanza kusoma mambo ya computer science, lakini nikaja nikaachia katikati, though I'm still in IT right now, but kama C++, all that stuff. And then mimi nimesoma way long before you, kuna kitu kilikuwa kinaitwa Visual Basics. So kama unaona huku kwenye hardcore programming is hard, at least you can go Exactly.
Ndio kwenye Visual Basic.
So but anyway, I guess at least kama unavyosema, though there are gaps, at least tunajitahidi Tanzania na sisi tunajitahidi. Na nadhani hiyo inatoa opportunity kubwa kwenye I think kama ulivyosema, sasa hivi makampuni mengi at least na matatizo mengi yanaendelea Tanzania, hopefully watu kama wewe na wengine wengi you can start kutafuta solutions for all that other stuff. I have my reservations kwenye jinsi tunavyokazana kuwa up in technology, tunajaribu kushindana with the rest of the world, lakini when it comes to basic things we are not capable of doing, yani kufind solutions for. When I talk about basic things, labda kuna hivyo matatizo ya maji, matatizo ya umeme, matatizo ya just regular transactions and stuff like that. For me personally, naonaga kama, what are we doing? What are we doing? Why are we trying to compete in this area? Lakini the most basic things hatutafuti solutions. We don't even know how to deal with them. Umeelewa, eh? Kwa hiyo naona yani kuna hii gap ambayo it doesn't make any sense. But anyway, niliona kwamba you were on 100 Change Makers nominations. Na wewe ulikuwa nominated. So tell us a little bit about that.
Okay. Mimi sio mtu wa matukio sana. I'm an engineer. Kwa hiyo To be honest, ilinikuta kwa surprise. Ilikuwa sio nomination, ilikuwa ni list ya Changemakers nafikiri. Kwa hiyo nilitumiwa na rafiki yangu kwamba hongera and like okay, where is this coming from? Na unajua ukifanya evaluation wewe mwenyewe unaweza ukasema kwamba okay, I'm trying to find change myself. How am I, namna gani naingia kwenye Changemakers? Lakini end of the day, grateful for whoever listed and so ambacho tumeweza kukifanya. Tuna appreciate kuweza kuweka impact kwa generation yetu na kwa vijana, mimi pamoja na partners wangu. Ni heshima kubwa. Siwezi kuisema hata kwa kidogo, ni heshima kubwa kuwa listed katika 100 Changemakers 2024 kwa sababu kuna watu wengi sana ambao wangeweza kuwepo hapo, na muda mwingine unachukua kama challenge sasa kwamba okay, kama hawa watu wameweza kuona hiki na kuweza kulist katika hii list hapa, kwa maana yake ni kwamba ni mzigo pia wa kuweza kufanya basi hayo mabadiliko, right? Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho nakifanya mimi, if I was not to be an engineer, I would probably be a teacher. That's something ambacho niko nacho kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho najaribu kukifanya personally ni to educate the younger generation. Kwa hiyo nimekuwa involved kwenye kufundisha mabinti Afrika, nafikiri probably wanazidi hata 10,000 across the continent on programming.
Wow.
Tumeenda kufundisha vijijini kwa wengine ambao hata hawajui hata kompyuta ni nini, lakini in one week you're supposed to teach them how to write code.
I know.
Unaelewa?
Wow.
Kwa hiyo yeah, and we have done that some years back. Kwa hiyo those are the things that give me joy, I would say. And if kama hicho ni change au ni impact kwenye community, it's something that I'm proud of. Lakini pia nina kiu kubwa sana ya kuona tunabadilisha mindset kama vijana, namna gani ambavyo tuna approach problems, namna gani ambavyo tunaangalia kuweka solutions kwa ajili ya nchi yetu, na kubadilisha baadhi ya mindset ambazo tuko nazo. Kila muda anapopata kuzungumza kwamba tuna vitu vingi vya kufanya. Umezungumza kidogo kuhusu kwamba tuna matatizo mengi ya kusolve kidigitali na bado hatuyafanyii kazi. Maybe tunachokosa ni manpower na muda wa kuweza kufanya, lakini in terms of talent zipo, probably hatusolve the right problem au hatujapata direction nzuri. Kwa hiyo part of the thing that I'm doing as well ni kujaribu kueducate fellow entrepreneurs ambao wanajaribu kutengeneza solutions kama sisi tunavyojaribu kufanya, kwamba maybe usikosee pale ambapo sisi tulikosea, pita njia hii, unajua hapa tulikanyaga tukateleza, usikanyage hapa, pita hapa. And we are doing that through many programs, IPF Academy being one, lakini I'm personally hosting a podcast as well, inaitwa Be Agile, where I bring in founders ambao wamefanya, naamini kwamba wako kwenye direction nzuri na kufanikiwa, wa share their experience na changamoto zao ili kuweza kukaa wengine. So maybe in kwenye hayo yote kuna mtu akaona kwamba kuna impact inafanyika, au say, lakini pia IPF Software naamini imeplay role kubwa pia katika kutoa ajira nchini. Kwa mpaka sasa hivi nafikiri kama tukihesabu kwa haraka haraka zaidi ya vijana 100 wamepita kwenye mikono yetu IPF, wameajiriwa, wametrainiwa, wengine wanafanya kazi Marekani, wengine wanafanya kazi kwenye mabenki makubwa, wengine wamejiajiri, wanatengeneza vitu vyao.
Wow. Nice.
Kwa hiyo maybe that is a change. Maybe we can say we are change.
Yeah. That na hiyo ni yeah, na hiyo ni nzuri sana kwa sababu somebody's got to do something, right?
Grateful for that.
Na inaonekana kama nyie you are on that forefront. Mnafanya hiyo shughuli. Sasa let's go back a little bit. Tell us about IPF exactly. What does IPF do? Kwa sababu for those who don't know, nani IPF ni kampuni yako ambayo ulianzisha na wenzako toka mko shuleni.
All right.
So na you have been mmekuwa mkioperate for the past 12 years, right?
Ndio. Yeah.
For the past 12 years. Kwa hiyo hebu tueleze IPF exactly what do they do? Kwa sababu niliona pia 2021 mlikuwa recognized kama the best software company in Tanzania, right?
Yeah.
So tell us all about IPF. Let's know about it.
Awesome. Awesome. So IPF, by the way, people wonder what's the meaning of kirefu cha IPF, and we usually don't say it because it sounds very silly.
Yeah.
So IPF is ICT Problem Fixers. And you said there are many problems, eh?
in our country. And when we started, we were very young and naive and believing kwamba we're going to solve so many problems ambazo tunaziona kwa kutumia software tutatengeneza. So we registered the name as ICT Problem Fixers. People make jokes about it now and then, but IPF now is now officially IPF Softwares Limited as a fully registered company, been operating for more than over a decade, as I said. And we focus, currently, we have existed in different versions, but our current version right now is we are focused in building enterprise applications. Now, enterprise software applications. We are building software products. We are building AI products. We are doing AI consultancy, helping our organization with AI strategies and transformation. We are doing digital transformation for enterprises. To give a context of who we are, we work mostly with banks currently. Our current portfolio, huge is bank, international NGOs, and big corporates. So we serve the likes of Azam Media, one of the largest media house in East Africa, the likes of UN, UN Women, World Bank, from the international NGO point of view, CARE International. But as well, we work with huge corporates like Bravo, Agricom, and the likes of that. But in the banking sector, we work with the best in the market, from CRDB, NMB, EcoBank, ABSA, almost every other bank we work with, and we're building enterprise applications with them. We've been able to serve the solution that we built either by ourselves, shipping those products to market, because we build our own products as well, but we've as well being able to, with clients, partner client, to be able to push product over beyond our borders. So we've been able to output in 30, almost 30 countries right now. We have serviced the Ghana, we've served the South Africa, DRC, Congo, Kenya, Rwanda, Burundi. We have done solutions to those countries, either by clients or the solution that we've built ourselves and deployed to those countries. Yeah, so we currently have a team of about 40 plus engineering experts building solutions. I would say beyond the country. I think about 5 years back, we started shipping products across other regions as well. So yeah, that is in a nutshell IPF Softwares, founded by three software engineers. We did not know much about business, but we got to learn along the way. That is myself, Jackson Twalipo, who is our technical lead. He's the most experienced engineer in our team. Then we have Nelson Malekela, who is our strategy lead, and currently he's serving as a business analyst, and he's leading our finance team and operations. Yeah, so I'm more on a business development and a business analyst as well, helping we client with strategies in digital transformation and AI transformation.
Nice.
That's in a nutshell about IPF.
Nice. Well, talking about mna service these big companies, I'll tell you about an experience I had with one of the major bank in Tanzania.
Sure.
And I was like, "What are we doing? What are we doing?" But
What happened?
I think No, we're not going to mention names, but I think kitu nilichogundua ni kwamba kama nilivyosema, we are like, yani tuko kwenye ile movement ambayo tunataka kwenda fast into technology kwa sababu yani ndo huko everybody is moving to, lakini I think problem yetu sisi ni kwamba tulikuwa tumeshazoea mambo ya filing a lot, right?
You don't have to mention the name.
Kwa hiyo nikija mfano, let's say bank, na pull file yako kwenye shelf, naanza, "Okay, we ni nani, nini na nini na nini." Sasa tumemove kwenye computer, and I think either kitu kinacho lack ni kwamba we don't labda watu hawana the either wana buy over the shelf software ambayo imeshakuwa designed for somebody else, especially like labda wana outsource, wananunua kutoka nje, labda wanaona, oh, it's very interesting kwa sababu just the other day nimetengeneza a podcast about, nilikuwa naongelea zaidi kuhusu, nawalenga zaidi wana diaspora, kwamba kwa maana watu wengi wako kwenye IT hata huko kwenye diaspora, kwamba how we can all work together, collaborate And actually hata wakaja huku wakafanya consultations and then wakaanzisha makampuni yao wenyewe ambayo wakawa na build software specific and designed for a company. So anyway, kitu kilichotokea ni kwamba mimi I just needed kubadilisha tu SIM number kwenye my account. Do you know how long that took?
Pole sana.
Guess. Just take a guess.
An hour?
3 weeks. How about 3 weeks? How about 3 weeks? So
Now I'm curious to know who. But yeah, let's
So kitu ambacho yani efficiency. So now we're starting talking, tunaanza kuongelea kuhusu mambo ya efficiency. Ndio maana yani I have a hard time tukiwa tunaongeleaga sana, oh, Tanzania tunaenda mbali, tuko mbali, ni kijiji chali, ama tunashindana na nchi za nje ama nini na nini. I think when it comes to manpower ama to capacity of understanding kwenye mambo ya digital, I think we're kind of a little bit behind hata yani in very simple things sometimes. Na wewe unaweza ukawa ni designer, wewe unaweza ukawa ni programmer, wewe unaweza ukawa developer, whatever the case, but ama unaweza hata ukawa ni product person, lakini whatever the case, people, I feel like we still lack a deeper understanding on things, especially kwa wale mkishawapa sasa here, hii hapa ndo software yenu, mmeshawafundisha jinsi ya kufanya mchakato, jinsi ya kuiendesha, kutumia and everything.
Tumia.
Yani, whew, my friend, yani it's a problem, it's a problem. So I think kufundisha it's more important. Alafu na ile kwenda, let's say, kwenye kampuni na kudesign specifically for that company, understanding their pain points and coming up with a solution that is actually for them, for their purpose and exactly what they're trying to run.
Custom solution.
Whereas watu wana ile kupenda kucopy, oh, kampuni hii inafanya hivi, let's take that, let's apply here, wakati it's all different. Alafu nadhani na lugha pia. I think kwa nyie maprograma is kind of crazy, which I need to give you yani all the props, kwa sababu inabidi muandike in Swahili and then in English, ama in English and then in Swahili. The problem is, I feel, tuna service watu wengi ambao lugha ni Kiswahili, lakini programs nyingi ziko kwa Kiingereza. Yule mwenyewe anayoendesha ile program anayoitumia kunisaidia mimi haelewi Kiingereza vizuri. You see? User problem na all together, interface problem and all together combined, tunakuwa na matatizo mengi. Does that make sense? Am I making sense?
You're making sense in part of it.
Yeah.
Part of it, not. But Kiswahili ni kigumu zaidi, huwezi amini, kwenye mifumo.
I bet. Kuongea tu ni kazi.
Kiswahili ni kigumu zaidi kwenye mfumo. Kwa hiyo, kwa mfano nikikwambia, ukikuta interface imeandikwa "ingiza nywira yako", what is that?
Yeah. Exactly. What is that?
Nywira, password.
Okay, so hapa inabidi tuanze kuongelea lakini kuna maneno ya Kiswahili ambayo ni rahisi. Unaweza ukasema kwani password kwa neno la kirahisi rahisi password ni nini? Si namba yako, si siri lako, neno la siri.
Namba ya siri, neno la siri.
Neno la siri.
Ah, ni neno la siri. Yeah, neno la siri.
Kwa nini tu Is there a way tukaandika code in Kiswahili chepesi, Kiswahili friendly?
Ni possible, ndio, ni possible.
Yeah.
Unless ukiwa unatengeneza sasa mfumo wa serikali ambao ili uweze kupublish hicho Kiswahili lazima kipite BASATA wakiangalie kwamba umeweka Kiswahili fasaha kwa sababu ni mfumo wa serikali.
Ah, okay.
Kwa hiyo download ungeweza ukaandika download ile yenye i mwisho, lakini utataka uandike andika pakua ndo kudownload.
Ah, Ah. Sasa ngoja nikuulize kwa kwenda mbele sasa, which I think you guys are doing such a great job kwenye kusema kwamba mnatafutia mifumo kwenye hizi kampuni mbalimbali.
Kwa hiyo
Yani mimi power up to you guys kwa sababu I don't know how you do it, lakini nilikuwa nataka kusema hivi, so wewe mwenyewe unavyofikiria, yani so far umeshaona kuna vitu gani?
ndio.
Kwa sababu as you go kuna vitu na wewe mwenyewe unaona unasema hii lugha is so extensive, yani we can really, kwa maana down the road kwenda mbele na Kiswahili kinajulikana, hata ikija kwenye recordings inakuwa ni tabu kufanya documentation in so many things, kwa sababu tuna lugha nzito. Tukiamua kweli kutumia Kiswahili fasaha tunagoma kwenye mambo mengi, kwa sababu ni kizito, yani kina maneno mazito ambayo sisi wenyewe Waswahili mengine ni kazi kuelewa. Umeelewa eh? Kwa sababu tumeshakizoea Kiswahili cha kilaini cha hapa juu.
Ndio. Kilaini.
So kwa kwenda mbele, fast forward, wewe kama You are the strategist na transformer, digital transformation person and all that stuff.
Ndio.
Unaonaje kwenye hii mambo ya lugha na mambo ya programming? Like, what are you coming up with? What are you trying to find a solution for? How are you trying to find a solution for this? Because so this is a big issue. Lugha is a big issue.
Yeah. So nafikiri ukija kwenye swala la experience, kudesign experience kama experience, tuna move kidogo kidogo kutoka kwenye buttons na forms where we are heading, and we are moving into conversations right now with AI. Kwa hiyo kipindi namna ambavyo watu wana interact na web sasa hivi bado labda, lakini in the very near future things are going to change the way watu wana interact na web applications, watu wana interact na interface, watu watataka tu waandike, "Naomba ubadilishe namba ya Cynthia kutoka namba hii kwenda namba hii." Then we take that.
Yeah. Do you really think we're gonna get there? I feel like personally, yani tukianza kuongea kiukweli ukweli, I think we're very far from there.
Realistic,
Kwa sababu
In the country au duniani?
I think in the country.
We are not very far, my friend.
Kwa
I'll tell you that because
sababu mimi I think watu wanapo, actually I was in one of the conferences, walikuwa wanaongelea mambo ya AI and all that stuff, and I would agree because so a lot of I think sometimes we get misinformed on all this machine learning and all this kusema kwamba Exactly, umenielewa eh?
Gen AI.
Kwamba there's so much, yani mfano tu mi nitatolea tu mfano ili tuweze ku interact like that with the computer, yani ile kwamba nifanyie hichi, tayari tunajua ChatGPT and all other stuff is doing that, lakini kuitoa ile sasa in terms of like mfano kama ChatGPT tuingize, let's say bank, right? Sasa hivi kama we just have a problem kwamba we don't have most of our documentation in the system, obviously when it comes to machine learning ama AI, you have to train it. Chukua hii simu, chukua hii namba, namba imefananaje, iko hivi, halafu nikisema hivi ni ninamaanisha hivi. You see what I'm saying? Yani you have to train that robot, whatever it is, the machine, to understand extensively on exactly e object. Does that make sense? Lakini sasa yeah, lakini sasa kama mimi as a person ninafanya kazi bank and ufahamu wangu na uelewa wangu wa even buttons na system inavyofanya kazi, it's so hard.
Makes sense.
How am I gonna be doing all these other things? I don't know. You help me understand.
I wish I could show you a demo. And things are moving very fast. The way I think in the course of a year, things have changed so much fast. I'll give you a use case of what we've worked on recently with one of the banks. And it is an insurance product. It's called BimaBot, right? I can share the number, the guys can look it up. Now, we built that chatbot where, by the way, it's for NMB Bank. I can just mention that, no problem. For NMB, we built a chatbot to help people to subscribe to insurance products through WhatsApp over conversation. No customer support person, no, hakuna mtu wa customer support, hakuna kujaza form, hakuna kujaza nini. Mtu anafanya na malipo, na hata akitaka kuja kufanya claim, anarudi rudi pale pale WhatsApp, anazungumza na bot, anamwambia nataka nifanye claim, ataulizwa taarifa zake, ataulizwa namba yake ya NIDA, tumeunganisha na NIDA, itaenda itaangalia NIDA, itakuverify ni wewe, itarudi itachukua taarifa zako, itakuambia tumepokea maombi yako ya claim, itaendelea. So from process yote ya KYC, underwriting to claim, all digitized through a chatbot, no buttons, no form, just WhatsApp. You see?
Okay.
So it is possible, it is doable, it's been done, we've done it. So if people, they don't, they have a form, ile wanaita form ya muktasari au ya kikao, they need to fill in, they can be able to download that form, wakajaza kwa mkono, wakaandika, wakimaliza watapiga picha, wakipiga picha tutatumia teknolojia ya OCR, optical character recognition, computer scientists will understand that, tuweze kucapture zile taarifa. Nataka nikutoe wasiwasi kwamba vitu vinafanyika na vinafanyika na vinaendelea kufanyika. There is one startup of one of my good friends.
I actually just interviewed him in the last podcast did, inaitwa Caleb. Caleb is building a chatbot ya kusaidia wafanyabiashara wadogo wadogo, hawa wauzaji ambao unaona wako Mwenge, wako wapi, wako wapi, sawa, kuweza kufanya mauzo yao kwa kutumia WhatsApp. How does that work? Ni kwamba most people, they reach to these dealers na wauzaji maduka kwa kutumia WhatsApp. Kwa yule mtu akienda kumcheki WhatsApp, habari, unauza laptop, umeelewa? Kama ni usiku, a chatbot will respond to that kwamba yes, tunauza laptop na list ya laptop ni hizi hapa. Mtu atachagua cause nataka hii, nataka hii, atamaliza, ataenda nafanya na payment, atafanya payment over WhatsApp. It's not new in terms of duniani kwa sababu WeChat have done that in Japan, in China, I don't know, a long time, right? And now that is being done on WhatsApp kwa sababu WhatsApp has huge user base in terms of kama mtu amekuwa advanced kidogo na teknolojia na miliki smartphone, the first application to download ni WhatsApp. Umenielewa? Kwa hiyo umeona now tunazungumza kuhusu what makes that possible. It is one important layer ambayo specifically Tanzania tumeadvance sana compare na nchi nyingi sana East Africa. Payment. Sehemu ya payment tumeadvance kwa kiasi kubwa kwa sababu tunazo gateway za serikali kama TIPS, umeelewa, ambayo ina enable mtu kuweza kufanya malipo kutoka mtandao mmoja wa simu kwenda mwingine, kutoka mtandao wa simu kwenda benki seamlessly, sawa, kwa kutumia tu API na kuweza kufanya hivyo. Tukizungumzia kuhusu control number na government payment gateway ambayo inafanyika Tanzania, tumeadvance sana kuliko nchi nyingi sana kwenye upande huo, sawa. Kwa hiyo hizi backbones za payment ambazo tuko nazo tuseme zinatupa kiburi kujaribu na kuinnovate na kudisrupt mostly say space ya fintech, na kuna solutions nyingi sana zinatengenezwa around that. Sawa. I understand kwamba umekutana na experience mbaya hapo katikati, lakini vitu vingi sana vinabadilika kwa uharaka sana kwa muda mchache sana. Kwa hiyo vitu vinabadilika kwa haraka sana kwenye hiyo space, na nakwambia hivyo kwa sababu mimi I'm sitting, I'll say, on the forefront of it, and I see in terms of either request zinazokuja za kwamba tutengeneze system hii, tutengeneze system hii, and request zinabadilika pia, umeelewa? Namna ambavyo hata benki zina adapt into the new payment gateways ambazo zimetengenezwa is quite fast, quite fast. We have a fintech company that recently acquired a bank, Selcom. And they are so much challenging the market. The space has changed. I believe we can be able to attain cashless, at least kwa sehemu ambazo zimeendelea kama Dar es Salaam, in a very short time, with solutions kama lipa namba, ambapo you just go and you pay service, card payment. Card payment, we can check this fact out, but I think the government, the Bank of Tanzania has enabled or has mandated to not deduct a transaction fee, a tariff on card payment. You know what that means? That means I can put money on my card and pay in a petrol station with my card and not worry about being deducted a tariff.
Kwa hiyo Okay, kwa hiyo unamaanisha kwamba kama mtu akitumia kadi badala ya kusema lipa namba, kulipa kwa kulipia namba, akitumia kadi yake mwenyewe ya benki hachajiwi tax.
Charge. Yes. Hachajiwi, hachajiwi. We can check that fact out, but for sure, if either it is that or very minimal, almost to zero fee when you're using your card. So this is pushing up Visa, it's pushing up card ambazo zina MasterCard na Visa and things like that. And the adoption is for people who are the intellect, the people who understand. It's okay kwamba bibi yangu wa kijijini na mama yangu probably won't understand this. Umeelewa? Lakini for a certain class of people who understand the value of digital and transaction and payment, it's being done. I just read an article today from a guy on LinkedIn who said he was sharing a testimonial on a solution that he's using. He was able to go cashless for 2 months consecutively. That would be challenging to do that in last year. You lose a lot of money on tariffs. All right. But that has been done. Someone did that for 2 months consecutively without cashless. I myself find myself so many times I don't have cash on my wallet. And that is just in the couple few months after looking at the way of innovation and things are moving fast. So I Bet your experience will be challenging next time you visit the country.
Yeah. No, I'm not surprised. Kwa sababu kitu kingine pia hata kama nilivyoongelea kwenye video yangu iliyopita, yani Tanzania, the beautiful thing kuhusu Tanzania, tunakuwa haraka, watu wako yani open kujifunza na watu wanapenda vitu ambavyo vinawaletea urahisi wa kufanya shughuli. Na I think through that, kama ulivyosema, ambayo na technology plays part, ndo itakayotusaidia to move fast and kuwa huku kwenye mambo ya kushindana na nchi nyingine, kwa sababu kila mtu anataka mambo yaende haraka haraka. Mimi tu nadhani challenge yangu niko kwamba I don't know, sometimes we're a little bit slow, I think. Lakini like you say, ni kuwa tu open to these challenges and changes and disruptions like you're saying, alafu watu wana adapt real quick, they move on. Na push ya government inapokuwa behind you guys, inakuwa rahisi kupush kitu fulani kwenda mbele. So ndo hivyo kama ninavyosema kwenye Jiongeze Podcast, kila siku ni kujifunza, ni kuelimishana. Here I am, unanifundisha, naelewa, so ni vitu ambavyo nadhani watu wengi, sio diaspora tu, hata watu wengi wa nje wakija Tanzania, kuna vitu ambavyo labda wameshazoea huku nje vinaenda chap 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 chap, lakini tukija Tanzania, japo tuna hiyo mifumo ya technology, bado vitu viko the most slowest you can think of. Lakini kama ulivyosema, it's just being patient and allowing people to continue making these innovations and catching up. I think we're going to get there.
Yeah, kabisa kabisa kabisa. Nafikiri it will be a lie if we compare speed that ambayo tuko nayo na speed ya nchi ambazo zimeendelea, hata South Africa tu tuseme, umeelewa? Watu wanaenda kwa haraka zaidi, hata Kenya wako wenzetu wako aggressive zaidi, umeelewa, in terms ya kumove haraka, lakini kitu ambacho sitaki tuweze kuignore ni kwamba tunajaribu na tunajitahidi kwa kadri ya uwezo wetu. Tuna association sasa hivi zina support ambazo zilikuwa hatuna, umeelewa? Tanzania Startup Association imekuwa established na imejaribu kulobby into policies na kupush kuona namna gani startup tu kama startup wanakuwa recognized kwenye serikali na unaona inafanikiwa. Lakini pia hata ukiangalia wave of funding kwa solutions inabadilika. Kwa miaka 2 iliyopita na miaka hii hapa ni tofauti in terms of investors, angel investors na VCs wanavyoangalia investment ambazo zinafanyika Tanzania pamoja na nchi nyingine. Kwa hiyo tuko kwenye right direction, maybe tungeweza kumove faster zaidi, lakini tuna move speed ambayo probably dunia inaenda nayo, tunajaribu ku catch up. Maybe struggles will be on hizo kama opportunities za investment, na maybe because I know some of your listeners, part of your listeners are diasporas. I think kama nikizungumza nao ni kuambia kwamba looking back at home and seeing how can you be able to invest into hizi product, hata kama sio kuinvest wewe mwenyewe, lakini unamfahamu mtu ambaye anaweza akamwambia mtu kwamba look at this product, angalia namna gani ambavyo unaweza tuka accelerate, si ndio? Kwa sababu changamoto ambayo iliyoko ukiangalia watu ambao wanajaribu ku raise funds ni kwamba it's either wakiangalia ni kwamba either umesoma kwenye chuo fulani cha Marekani au cha UK, una chance kubwa wewe kupata connection ya kuweza ku raise fund, couple of round the seed fund au chochote kile, au ukapata angel investor kwa ajili ya kuweza ku accelerate development yako, si ndio? Na wengi ndio hawa tunaowazungumzia ambao wamesoma University of DODOMA, University of Dar es Salaam, hana hiyo connection, hana big university name ambayo amesoma ukasema kwamba ita back up kwamba aweze kupata funding na kila kitu, si ndio? Lakini at least basi ana akipata kushikwa mkono with these either ni diaspora network au watu ambao wako katika mazingira ambayo yako wana connection ya kuweza kwamba bwana, I see this, so if you come back home is how can you be able to meet so much startups and being able to look at how can you be able to facilitate au hata mwenyewe kuinvest, sababu tunaangalia local investors na local investors wako wachache ambao wanaweza wakasema kwamba wakaweka enough capital kuweza kupush product ikaweza kwenda mbele. So yeah.
Vogusia kwenye video iliyopita kuwashauri na kuwapa hii msukumo, yani mwamko ama uelewa wana diaspora kwamba wao wenyewe wawe yani wa look into Tanzania hivi hizi makampuni madogo madogo waweze kuinvest into them, kwa so that's how really we do it na that's how we give back to home, umeelewa eh?
Yeah.
Which I think tukiendelea kuongelea kama hivi Inawasaidia diaspora kuona kwamba okay, so kuna watu kweli we can work with.
Absolutely.
The only problem mi nadhani kitu kingine ni kwamba sometimes kama kwa wana diaspora, at least navyohisi mimi, sometimes inakuwaga ni ngumu kidogo ikija kwenye mambo ya uaminifu, kwa sababu mtu anaweza akaanza na kampuni yake ndogo and kweli unataka kumsupport, lakini wao wenyewe yani bado hawako in line kuelewa what's the vision, where are they trying to get, na umenielewa, eh? I think a lot of times pia kutokana na matatizo yetu, yani shida zetu, sometimes unakuta mtu hata kama kuna capital hii ya kufanyia kitu fulani, unakuta shida inaingia, we dip into our capital kufanyia business fulani. Kwa hiyo kunakuwa uaminifu. I think kwa upande wa diaspora ni zaidi kama kutaweza kukawa na something where kunakuwa na uaminifu zaidi hapo katikati, kwamba mimi nikikupa hela ama nikiinvest kwenye kampuni yako, hopefully in a year or two ama in couple months huniambii kwamba na ile kampuni imekufa ama hata sikupati tena kwenye simu. Umeshanielewa, eh?
Yeah, nakuelewa, nakuelewa, nakuelewa kabisa.
Umeshanielewa? Kwa sababu ukumbuke hata huku yenyewe watu wanafanya kazi, hela ni ngumu everywhere, lakini unakuta watu wengi wamesha save, ila ni hawajui tu where back home to invest it in.
Nakuelewa. To invest.
Umeelewa?
Yeah.
Lakini nimependa ulivyoongelea kwa sababu at least sio mimi tu naongea, hata wana diaspora wanasikia kutoka kwa watu kama nyie ambao actually you're doing something.
Nakuelewa.
Umenielewa, eh? So katika let's say katika mchakato wa if you're doing a call to action, what would be a call to action from you kwa diaspora, kwa Watanzania wa kawaida ambao pia wako interested kwenye hii space ya technology? What's your call to action?
Interesting, interesting. Ni vitu vinabadilika, vitu vinabadilika kwa uharaka sana kwenye upande wa teknolojia. Solutions zipo zinakuja nyingi sana. Tuaminiane kama Watanzania, kama Waafrika kwamba tunaweza, kwa sababu tuko kwenye competition ndio, na ukiangalia layer ziko mbalimbali. Kwa mfano tunaweza tushindwe kushindana kwenye upande wa infrastructure. Tunaweza tusifanye conversation nyingi kwenye kutengeneza ma semiconductor na machip ya AI. Tunaweza tusizungumze sana kwenye kutengeneza ma large language model kwa sababu probably hatuna muscles za kufanya hivyo, si ndio? Tunaweza tusishindane sana kwenye kutengeneza ma orchestration layer, ma LangChain na vitu kama hivyo, lakini kwenye sehemu ambayo tunaweza tuko na fair equal opportunity ni kwenye kutengeneza applications. Sawa. Kwa hiyo hapo tunaweza tukashindana, sawa, na ushindani ambao tunakuwa nao tuwaze beyond Tanzania, tuwaze beyond Africa, kwa sababu the battlefield kwenye hiyo level inaweza ikawa almost tuka play a chance kwenye hiyo sehemu. Kwa hiyo my call to action is tuaminiane, tuwekeze kwenye vijana wetu, tunaweza, wanaweza, na tutafika taratibu, lakini tunakimbizana, tutafika.
I believe in that, and actually I champion that a lot, kwamba tuaminiane na tujiamini sisi wenyewe kwamba we can do it na kwamba tunaweza tukastand in these platforms na kushindana na watu wengine. I really think we can do that, lakini pia kikubwa ni kuinvest in each other na kunetwork with each other. I want to call this out. I think miaka 10 hadi 20 from now we're going to see a huge change, kwa sababu watoto wa sasa hivi wote wako into digital. Kwa hiyo we're going to catch up so fast.
Absolutely.
Yani hii yote nyie mnaofanya sasa hivi ni maandalizi. Once these kids grow up, yani they're going to carry it on so fast and super fast.
Kabisa. Kabisa.
So it's going to be amazing.
Kabisa.
Hiyo kama watu wanataka ku reach out to you like other companies, how can they reach out to you?
Yeah, so our destination portal ni IPF Software. So ipfsoftwares.com, that is home. You can find there our website, our phone number. We are reachable over business@ipfsoftwares.com, or through all social medias. If you search IPF Softwares, you get us. We are mostly on LinkedIn because of the nature of content we share. We heavily invest there. So LinkedIn is our go-to platform. Myself, I love the platform. So like it's Grayson Julius on LinkedIn, and for IPF Softwares, the IPF Softwares. Yeah, that's how you can reach us to us.
Okay. Kama wewe ni kampuni, Kubwa ama ndogo, na unataka una move kwenye digital, yani unataka kuwa zaidi kwenye mambo ya kidijitali na kutransform documents zako na processes zako kwenye digital, IPF Software Developers ni watu ambao unataka kuwa contact kwa sababu wao wanaweza wakakutengenezea application zako ama kufanya processes zako za biashara yako ziende vizuri na kwa urahisi zaidi kwa ajili ya clients wako. Grayson, it's been wonderful. Thank you so much for joining hapa kwenye Jiongeze Podcast. Nimefurahi sana, nimejifunza sana na natumaini mtu yoyote ambaye ametune in ama atatune in kuangalia hii discussion na yeye atajifunza, especially watu ambao wako zaidi interested na wanataka kuleverage every kind of information kwenye mambo ya technology. So thank you so much, na natumaini kama kutakuwa na maswali yoyote ama kutakuwa na any other follow-ups, basi we'll get back here together again and then tuweze kujibu maswali ya watu on whatever it is specifics. But thank you so much na natumaini utakuwa na siku njema and we'll talk soon.
Absolutely. Asante sana, Cynthia. Thank you for having me.
Bye bye. Thank you so much.
Bye bye.
Bye.
Bye, cheers.